Temeke imeonekana kujiandaa vyema na mashindano hayo baada ya kuwapeleka puta wapinzani wao katika mchezo wa netball kwa kuibuka na ushindi wa magoli 30-6 dhidi ya Kinondoni, ambapo hadi mapumziko Temeke ilikuwa mbele kwa magoli 14-3 yaliyofungwa na Juliana Mwita na Grace Michael.
Mechi ya leo ni nzuri na tumecheza na Ilala tumewafunga, na siku nyingine tena kucheza sisi tutaendelea kuwafunga na mechi zingine za mbele yake tutawafunga tu. Yaani matarajio yetu sisi ni kuibuka ushindi na tuweze kuchaguliwa mashindano ya UMITASHUMTA ya kwenda Kibaha.
Katika mchezo wa soka kwa upande wa viziwi, Temeke imeibamiza Ilala kwa magoli 2-1, shukrani kwa mabao ya Sudi Bakari aliyefunga magoli yote mawili, huku goli la Ilala likifungwa na Lukesa Ibrahim, ambapo katika soka la kawaida Temeke imeadhibu Kinondoni kwa mabao 8-0, wakati katika mchezo wa mpira wa mikono Temeke imeifunga Ilala magoli 21-6. Michuano hiyo imeshirikisha jumla ya wanamichezo 360 na inatarajia kuchezwa kwa siku 3, lengo likiwa ni kupata wanamichezo watakaowakilisha kanda maalum ya Dar es Salaam katika mashindano ya kitaifa yatakayofanyika kuanzia Juni 24 katika viwanja vya shirika la elimu Kibaha mkoani Pwani.
Sisi tulianza na ngazi ya shule. Zilichezwa katika shule madarasa kwa madarasa, ikaja shule kwa shule, ikaja kata kwa kata, tarafa, wilaya, mkoa maalum, na mpaka hivi leo tunahitimisha mashindano yetu ya kanda.
Kwanza nimefurahi kwamba walemavu na wenyewe wamepata fursa ya kucheza na wanapata fursa ya kucheza.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Chuo Kikuu jijini Dar es Salaam, Jimmy Tara, ITV.